Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa, tukiweza kujuzana kile kikubwa ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya mchezo wake wa kombe la shirikisho barani Afrika kwa kile kilichoweza kutokea katika dimba la Benjamin William Mkapa Stadium katika mchezo huo wa kombe la shirikisho ambapo Simba waliondoka na ushindi wa bao 2-1, ambapo tukio ambalo liliweza kuwa kubwa zaidi katika mchezo huo ni vurugu ambazo zilizotokea katika mchezo huo ambapo kila mmoja aliweza kushuhudia. Hapa nazungumzia klabu ya Sifaeni wakiweza kupambana na mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo takriban viti 200 na kadhalika vikiweza kuvunjwa katika mtanange huo, ambapo serikali pamoja na shirikisho la soka Tanzania TFF wameweza kutoa taarifa hii ya kusema kwamba kuna baadhi ya viti ambavyo vimeweza kuharibika. Sasa hapa nazungumzia waziri wa michezo aliweza kutoa hapa nazungumzia tamko kuelekea wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa Simba na wao wakaweza kutoa tamko lao juu ya kile kinachozungumzwa, huku wengi wachambuzi wakisema ya kwamba Simba pengine anakwenda kukutana na adhabu kubwa kutoka shirikisho la soka barani Afrika. Ni yapi hayo ambayo yanakwenda kujili, tutakwenda kujua hapa, ila kabla tujaendelea kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika chaneli yako pendwa, basi cha kufanya ni kuweza kusubscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kuweza kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo. E bana, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya mchezo huo wa kombe la shirikisho barani Afrika, sasa kinachofuata ni kusubiriwa kwa maamuzi ya shirikisho la soka. Hapa nazungumzia barani Afrika, si wengine bali ni CAF juu ya kile kilichoweza kutokea. Simba yakiri kupokea maelekezo serikalini, Yanga hapa nazungumzia panga kuishtaki Sifaeni kule CAF. Wakati Sifaeni wana mpango kwenda kushitaki CAF, lakini pia Simba na wao wana mpango kwenda kushitaki CAF. Simba imesema inasikitishwa na kulaani vurugu pamoja na uharibifu wa miundombinu katika mchezo na inawakumbusha mashabiki kuendelea kuwa na ukomavu na kutulia pale ambapo timu pinzani itakapoanzisha fujo dhidi yao. Klabu ya Simba imetoa taarifa baada ya tukio la vurugu kwenye uwanja wa Mkapa, mchezo wa hatua ya makundi kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Sifaeni ya Tunisia. Simba imesema inasikitishwa na kulaani vurugu pamoja na uharibifu wa miundombinu katika michezo, inawakumbusha mashabiki kuendelea kuwa na ukomavu na kutulia pale ambapo timu pinzani inapoanzisha fujo dhidi yao. Pia imeongeza kuwa imepokea maelekezo ya serikali na itashirikiana na vyombo vya uchunguzi na mamlaka kufanya tathmini ya uharibifu uliotokea katika kadhia hiyo, na itatuendelea kuwa na klabu yenye kusimamia misingi, taratibu na sheria zilizowekwa kwa maslahi ya taifa letu la Tanzania. Imeongeza kuwa itaiandikia shirikisho la soka Afrika juu ya kadhia hiyo iliyosababishwa na timu ya Sifaeni ambayo imekuwa ni kinara wa matukio yasiyo ya kimichezo. Ambapo klabu ya Simba inapenda kutoa taarifa kwa umma kwamba katika mchezo wake wa hatua ya makundi shirikisho dhidi ya Sifaeni Tunisia katika uwanja wa Benjamin Mkapa zilizuka ghasia zilizoanzishwa na timu pinzani licha ya kupokelewa na kupewa ushirikiano mkubwa wa maandalizi na wao kusifia mapokezi ya ukarimu wetu. Mara baada ya mchezo kumalizika, wachezaji, benchi la ufundi la Sifaeni pamoja na viongozi wake walivamia uwanja na kuanza kuwashambulia waamuzi, kitendo ambacho kilifanya wahudumu wa mechi yani steward pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama polisi kusaidia kuwaokoa waamuzi hao na kuwatoa uwanjani. Klabu yetu haikubaliani na vurugu wala uharibifu wa miundombinu katika mchezo, na hivyo tunaomba na kuwakumbusha mashabiki wetu kuendeleza ukomavu wa kimichezo na kutulia pale ambapo timu pinzani inapoanzisha fujo. Unaona bana, klabu ya Simba ikiweza kuandika tamko lake juu ya kile kilichoweza kutokea, ambapo uliweza kushuhudia namna gani ambavyo tukio hilo liliweza kutokea kati Ya wekundu wa Msimbazi Simba na klabu ya Sifaeni, ambapo pengine kuna baadhi ya mashabiki walionekana wa wekundu wa Msimbazi Simba wakiweza kurusha viti, yani wameng'oa viti na kurusha huku, na mashabiki wa Sifaeni nao pia wakiweza kufanya vitendo kama hivyo. Kwa hiyo kila mmoja anaenda kwenye mamlaka kwenda kushitaki, pengine tutajua shirikisho la soka barani Afrika CAF watakuja na majibu yapi juu ya hiki ambacho kinachoendelea. Weka maoni yako hapo chini katika upande.